Mungu ameumba mtu akamfanya huyo mtu kuwa mtawala, akamuumba kaka anaitwa Adamu, baba anaitwa Adamu, lakini akaenda mbele akaumba bustani inaitwa Edeni. Ni Adamu mtawala na eneo la kutawala. Kila mtu ana eneo alilowekwa. Hakuna mtu ambaye hana eneo alilowekwa. Ukiwekwa kwenye eneo ambalo la kwako la kiutawala, hautakuwa ombaomba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mtawala wao. Ukiviita vitaitika, ukiomba watasikia. Ukitoka nje ya eneo la utawala, huwezi kuwa na kazi, ila huwezi kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu uko nje ya eneo la utawala. Lakini ukiwa ndani ya eneo lako la kiutawala, utalima na kuvitunza ambavyo Mungu aliviumba viitike kwako. Tunaweza tukazaliwa kwa baba mmoja, baba akawa kwenye eneo lake la utawala akawa na mali, lakini mtoto uliozaliwa na huyo baba usiwe na mali, kwa sababu eneo la baba sio eneo lako.